Hujambo na karibu, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali ambazo zinazoendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Siku ya jana mapema sana nilikusogezea taarifa ya kifo, lakini alkadhalika nilikusogezea na kile ambacho kilichojiri katika posti zake za mwisho za MC Pilipili. Kwani MC Pilipili posti yake ya mwisho na posti ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni posti ambayo aliyouliza kwa nini mtu anaweza akarogwa, na nikakusomea kile ambacho alichokiandika marehemu MC Pilipili, nikakusomea mwanzo hadi mwisho kile ambacho kilichoandikwa na marehemu MC Pilipili. Lakini kubwa zaidi siku ya leo na ambacho nimekuja kukusogezea moja kwa moja, tupate taarifa kutoka msibani ambapo ni nyumbani kwa kina MC Pilipili. Lakini kubwa zaidi ni dada wa marehemu mchekeshaji na mshereheshaji maarufu nchini Emmanuel Mathias ambaye anajulikana kama MC Pilipili alifariki dunia Novemba 16 jijini Dodoma. Amesema kuwa siku ya jana baada ya familia kupata taarifa za kifo chake walishindwa kufika hospitalini kutokana kuwa na majukumu mengi, hivyo hawakupata nafasi ya kuona mwili mara moja, lakini waliupata kuona awali. Walieleza kuwa mwili huo ulikutwa na alama zinazofanana na majeraha. Huyo ni taarifa ambayo imetolewa na dada wa marehemu MC Pilipili. Lakini akizungumza na waandishi wa habari leo Novemba 17, 2025 nyumbani kwa marehemu eneo la Swaswa jijini Dodoma ambako msiba unaendelea, wamejiridhisha kuwa MC Pilipili alikuwa na majeraha yanayoonekana. Hiki ndicho kilichojiri mara baada dada wa MC Pilipili katika mahojiano yake kusema kuwa mwili wa mdogo wake umekutwa na majeraha, na yeye pia amethibitisha kuwa mwili huo umekutwa na majeraha. Lakini kubwa zaidi pia vilevile msemaji wa familia na yeye pia alikiri kuwa mwili huo umekutwa na majeraha. Sasa twende moja kwa moja twende tukaangalie kile ambacho alichokisema huyo msemaji wa familia katika mahojiano yake, nini alichokisema na nini ambacho kilichojiri. Huyu ni msemaji wa familia, naye pia amesema mengi kama ifuatavyo. Mwili wa MC Pilipili umekutwa ukiwa na majeraha hasa upande wa mgongoni, lakini alkadhalika mdogo wake akasema kuwa mwili huo ni kama umepitia kwenye hali ya mateso mpaka kufika kifo chake, kwani hakika mgongoni kwa MC Pilipili pameonekana na mabaka mabaka meusi yakionyesha ni alama za mateso ambazo alizopitia MC Pilipili katika kipindi cha uhai wake. Lakini moja kwa moja tunaenda kupata taarifa kutoka jeshi la polisi. Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma na lenyewe pia limetoa taarifa kufuatia taarifa ambazo zinazoendelea katika mitandao ya kijamii, kwani hakika mwili wa marehemu Emmanuel hakika umekutwa na majeraha, hivyo uchunguzi inabidi kufanyika. Sasa moja kwa moja, nini polisi walichokisema? Polisi wao wamesema jeshi la polisi mkoa wa Dodoma kupitia kamanda wa polisi mkoa humo Gallus Hyera amesema linaendelea kufanya uchunguzi kuhusu chanzo cha kifo aliyekuwa mshereheshaji na mchekeshaji Emmanuel Mathias almaarufu kama MC Pilipili baada ya kuwepo taarifa zenye utata juu ya mwili wake ikielezwa kuwa umekutwa na majeraha mbalimbali. Akizungumza na vyombo vya habari kwa njia ya simu leo tarehe 17 2025, amesema bado uchunguzi unaendelea kutokana na kifo hicho kuhusisha masuala ya jinai. Hiko ndicho ambacho kilichojiri. Sasa rasmi mwili wa mshereheshaji MC Pilipili haupo tena hospitali, bali umepelekwa katika vyombo vya ulinzi na usalama ili kwenda kupatiwa ufumbuzi nini chanzo cha kifo chake. Kwa jeshi la polisi litakuja na ufafanuzi hapo baadaye kuonyesha nini chanzo cha kifo chake, kwani hakika familia yenyewe imethibitisha kuwa MC Pilipili alipitia Mateso makubwa mpaka kuja kufikwa na umauti. Na wewe unaweza kutuandikia maoni yako kufuatia haya matukio ambayo yanayoendelea, na kwa nini chanzo kiwe katika kipindi hiki? Maana kipindi hiki watu wanakufa, lakini kipindi hiki watu wanapotea. Je, wewe nini mtazamo wako katika kipindi hiki?